Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mbele yetu hapa tuna kitabu kikubwa ambacho kinachofundishwa, na sehemu kama hii ni sehemu kubwa waliopita wabana wakubwa, na sisi tumekuja hapa kwa amri ya Al-Habib ambaye ndiye mwenyewe, lakini kwa kuwa amependa na sisi ili tuweze kupata baraka katika sehemu kama hii. Na hii ni neema kubwa ndugu zangu, kubahatikiwa mtu kama mimi dhalili, dhaifu, saghiri, kupata makamu kama haya ni katika jambo ambalo kwamba nilikuwa sikuliwaza katika fikra zangu kwamba ninaweza kufika sehemu kama hii, lakini kwa kuwa tunawapenda hawa bwana wakubwa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wao Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kupata nadhara zao insha Allah Ta'ala. Kitabu hiki cha Al-Imam An-Nawawi ambacho kwa jina kinaitwa Al-Adhkar min Kalami Sayyid Al-Abrar ni kitabu kikubwa sana. Kitabu kama hiki ni kitabu kikubwa sana ndugu zangu, na ni katika vitabu ambavyo kwamba vimetusaidia sana sisi ahlut tariqa. Sisi ahlut tariqa, masala yetu mingi, dalili zetu nyingi zimo humu ndani. Masala mengi yetu ya tarika, masala ya kunuti, masala ya tabaruku, masala ya mashairi, masala ya kumsifu Mtume, yote yamo humu ndani katika kitabu kama hiki, kitabu Al-Adhkar. Na ndio Al-Imamu Ibn Kathir rahimahullah alipochunga tafsiri yake, tafsiri Al-Qur'anul Azim ya Ibn Kathir, katika vitabu alivyoshiria pale mle ndani asema wa min ahsanil kutubil muallafa fi dhikri kitabu al-adhkar lilimam an-Nawawi rahimahullah. Asema katika kitabu kikubwa cha dhikri ambacho kimechungwa, kitabu muhimu sana ambacho ni muhimu kila mtu awe nacho, ni kitabu al-Adhkar cha Imam an-Nawawi. Kisha akaendelea kusema, akasema bi'i dara washtari al-adhkara, uza nyumba ununue nini? Al-adhkar. Kuonyesha kwamba hiki kitabu ni kitabu kikubwa mno, ni kitabu ambacho kwamba kina faida nyingi sana. Uza nyumba yako, lakini uwe na kitabu kinaitwa Al-Adhkar min Kalami Sayyid al-Abrar ya Imam an-Nawawi. Imam an-Nawawi huyu ambaye leo tunamsoma hapa alikuwa ni mmoja katika maulamaa wakubwa mno, maulamaa wakubwa ambao yudhrabu lahu al-mathal. Al-Imam Al-Dhahabi, Al-Hafidh Al-Dhahabi kwenye kitabu chake Siyaru A'lami Nubala akimsifu Al-Imam Al-Dhahabi na anakisifu kitabu chake Al-Adhkar, asema Al-Imam Al-Dhahabi, Al-Imam An-Nawawi kana aliman faqihan zahidan abidan. Asema huyu Al-Imam An-Nawawi alikuwa ni imamu wa kipekee. Kwanza alikuwa ni al-Imam, kisha al-Hafidh, kisha zahid, kisha abid, kisha al-qudwa, ambaye ni imamu mwenye kufuatwa katika madhhab. Anayesema haya ni al-Imam Adh-Dhahabi, yuwamsifu al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, na akakisifu sana katika vitabu alivyovitaja, akasema wa min ahsanil kutub alladhi allafahu al-Imam An-Nawawi kitabu al-Adhkar. Na katika kitabu kizuri ambacho kwamba amekitunga al-Imam An-Nawawi ni hiki kitabu cha Al-Adhkar cha Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Ndio na sisi leo hapa tumekuja kutafuta baraka zake insha Allah taala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kuzipata baraka zake za al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Imam An-Nawawi huyu alipata mtihani mikubwa sana, na kitabu chake hiki cha Al-Adhkari ni kitabu ambacho kwamba kilipata mtihani sana. Lazima tuzungumze masala kama haya kwa sababu tueleze hiki kitabu ni kikubwa mno, na ni kitabu ambacho kwamba kimeeleza masala yetu yote sisi kama ahlu tarika, lakini ni kitabu ambacho kwamba kimeharibiwa ndani. Kitabu ambacho kwamba al-Imam An-Nawawi sahihi ni kama hiki hapa, na kitabu cha Darul Minhaj, chapa cha Darul Minhaj. Lakini kuna vitabu vya al-Imam An-Nawawi vingi vimeharibiwa na ndugu zetu mawahabi vingi sana. Moja katika kitabu cha Al-Adhkari hiki, ukifungua faslun, mlango wa kuzuru kaburi, faslun fi ziyarati qabri nabii sallallahu alaihi wasallam, kwenye Al-Adhkar kuna mlango wa kuzuru kaburi ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaa wamekuja wameutoa ule mlango pale, wamebadilisha wakaweka faslun fi ziyarati masjidin nabii Darur Riyadh. Ukifungua chapa cha Ar-Riyadh utayapata hayo. Hiyo ni katika mlango wa kukumbushana, ili unapokwenda kununua Al-Adhkar ujue ni Al-Adhkar ya chapa gani unanunua, kwa sababu ndugu zetu wamekitia mikono sana ili kuharibu mambo mengi yale ndani ambayo ni mambo mazuri ya Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, kigawanyo ama mlango. Wa yustahabu, na inasuniwa ama inapendekezwa, kwa sababu istihbab mara nyingine inakuja kwa maana ya sunna. Wa yustahabu, na inasuniwa, idha dakhala baitahu, wakati utakapoingia nyumbani kwako, mtu anapoingia kwenye nyumba yake, an yusallima, awe ni mwenye kupiga salamu. Ni sunna unapoingia nyumbani, basi unaambiwa uwe ni mwenye kusalimia nyumba yako. Wa in lam yakun fihi ahadun, hata ikiwa mle ndani hakuna mtu yoyote. Umeingia nyumbani na hakuna mtu yoyote, basi sunna ni wewe uwe ni mwenye kupiga assalamu alaikum. Waliyakul, na aseme assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Yani wewe mwenye kuingia nyumbani upige salamu na useme assalamu alaina, amani juu yetu, wa ala ibadillahi as-salihin, na juu ya waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqad kadimna fi awwal alkitab, na hakika tumetangulia mwanzo wa kitabu. Ukifungua ukurasa wa 82 kwenye Darul Minhaj kuna mlango ambao kwamba yamezungumzwa haya, hadithi ya Anas ibn Malik. Anas ibn Malik anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliniambia mimi, ya bunayya idha dakhalta ala ahlika fasallim, ewe mtoto wangu. Kwa maana Anas ibn Malik yeye kalelewa na Bwana Mtume Muhammad, ni katika wale vijana waliopata malezi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwamfundisha mtoto wake Anas huyu aliyemlea, anamwambia idha dakhalta ala ahlika fasallim, unapoingia kwenye nyumba yako, kwa familia yako, fanyaje? Piga salamu. Takun barakatan alaika wa ala ahli baitika, salamu ile itakuwa ni baraka juu yako wewe na kwa familia yako. Haya ni mafundisho Bwana Mtume Muhammad yuwamfundisha Sayyidina Anas ibn Malik. Hadithi hii ameitaja al-Imam At-Tirmidhi kwenye kitabu chake Sunan At-Tirmidhi kwa nambari 2678, babu al-istidhan. Utapata hadithi kama hii. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mlango huu al-Imam An-Nawawi alivyosema kwamba tumetangulia mbele kusema Kwamba ametaja aya katika Suratu Nur, aya ya 16 katika Suratu Nur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, idha dakhaltumul buyuta fasallim ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Mwenyezi Mungu anasema mtakapoingia kwenye majumba basi mulete salamu, mujisalimie, tahiyatan mubaraka. Hapa kidogo utaona kuna faida kubwa. Tahiyatan mubaraka, hiyo asalamu yenyewe ina baraka. Hapa tunapata faida kubwa ndugu zangu, kwamba kule pale unapoleta salamu, unapotoa salamu nyumbani kwako, ile salamu ina nini? Ina baraka. Na hapa tunapata faida kwamba aliyeumba baraka ni Mwenyezi Mungu. Hapa tunapata faida kubwa kwamba aliyeumba baraka ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Pengine kuna maneno yazunguka kwamba sisi bwana Ahlut-Tariqa tumezidi baraka baraka. Tuntoa wapi baraka? Tuntoa kwa Mungu. Aliyetuwekea baraka ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye kaumba baraka. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia baraka katika sehemu nyingi sana. Amejalia baraka kwenye kizazi cha masharifu, kizazi cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma Suratu Hud aya 73, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ataajabina min amri llahi rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti. Ona, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka baraka kwenye kizazi cha mitume Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sehemu nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka baraka. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna haula. Kumbe Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba baraka, na sisi leo tumekuja hapa kutabaruku ile baraka aliyoiumba nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatujapotea wala hatujafanya ushirikina, tumekuja kuitafuta ile ile baraka aliyotuumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na al-Imam an-Nawawi ndiye sahibul baraka, mashallah, ni katika maulama wakubwa waliokuwa na baraka nyingi, kama alivyosema al-Imam Az-Zahabi kwenye kitabu chake Siyaru A'lam an-Nubala. Kwa hivyo anakwambia wakati kadimna fi awwal alkitabi, na tumetangulia kule mwanzo wa kitabu, bayani ma yakulu idha dakhala baitahu, tulivyobainisha kwamba mtu anapoingia nyumbani kwake awe ni mwenye kusema, kutoa salamu ndani ya nyumba yake. Na salamu kama hii ina faida kubwa sana. Ukisoma kitabu kinaitwa Jalaul Afham fi fadli salati wassalam ala Muhammadin sayyidul anam cha al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ukurasa wa 425, al-mawtinu thalathuna fi mawatin salati wassalam ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katunga kitabu kueleza faida ya kumpichia Mtume salamu na kumswalia Bwana Mtume Muhammadin, faida ya kumswalia Mtume na kumsalimia Mtume. Kitabu kimetungwa special kwa ajili ya kueleza faida ya kumswalia Bwana Mtume na kumpigia salamu nani? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya akatuwekea mlango wa 30. Katika mlango wa 30 ni mtu kumswalia Mtume idha dakhala manzalak, utakapoingia katika nyumba yako. As-salatu wassalam fi dukhuli al-manzil, kumswalia Mtume na kumsalimia Mtume wakati unapoingia wapi? Katika nyumba. Akaleta hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Saad. Hadithi ya Saad, Saad asema jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuja mtu siku moja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fashaka ilayhi alfaqra wa dhiqul aish. Huyu mtu alipokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimshtakia Mtume ufukara, shida ya maisha, kama tunavyolalamika leo ndugu zangu. Hii shida haikuanza leo, ilianza kutoka wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na watu walikuwa wanajua shida yetu hakuna mwenye kuimaliza isipokuwa ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama vile leo unapopata matatizo ukasema Said Mudhir, ile Fatiha baba, wewe Said bwana. Hayo unayoyafanya ndio sunna waliokuwa wakifanya masahaba. Anakuja sahaba kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kulalamikia ufukara na kulalamikia maisha yamekuwa magumu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kuanzia leo utakapoingia nyumbani fasallim, piga nini? Salamu. Ukiingia nyumbani kwako, basi ikiwa mambo yako ni magumu, maisha yamekuwa magumu, tabu zimekuwa nyingi, sasa nakupa dawa. Bwana Mtume anampatia dawa sahaba ya kutengeza maisha yake na kututengeza sote maisha yetu. Ni dawa gani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayompatia sahaba kama huyu? Anamwambia, idha dakhalta manzalak, utakapoingia kwenye nyumba yako, ama idha dakhalta baitak, unapoingia katika nyumba yako, fasallim, piga nini? Salamu. Toa salamu kwanza. Ukitoa salamu haijatosha, thumma sallim alayya, kisha na unisalimie na mimi. Assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Hii assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah ambayo tunaipenda sana sisi harutarika kuizungumza kila wakati. Mafundisho haya tumeyapata kwa mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuwamfundisha sahaba, anamwambia sema assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Ukimaliza hapo, waqra surat al-Ikhlas, na usome suratul Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kwa hebu ukienda leo anza hiyo kazi, fanya vile nimekufundisha. Sahaba mashallah akatoka na hiyo furaha, akaenda nyumbani. Akiingia anaanza assalamu alaikum, assalamu alaikum. Jamaa anashangaa, wanawake, mke anashangaa kuna nini leo, mbona salamu tena? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya Habiballah, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad. Mwanamke sema leo kuna mambo leo. Leo bwana wangu, mume wangu sijui una nini leo, mambo tofauti. Basi hadithi inasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala faadara, Mwenyezi Mungu akammiminia riziki, sio kumfungulia, alimmiminia riziki. Riziki ile ikawafaidisha majirani na watu wake wote wa karibu. Saleni Mtume. Hii ndio faida ya kumsalia Mtume na unapoingia nyumbani ukafuata haya maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahaba kama huyu, hadithi inasema Mwenyezi Mungu kamfungulia, bali alimmiminia riziki ilikuwa nyingi mno. Riziki ile wakapata watu wake wa nyumbani na majirani zake na walio watu wote wa karibu, wakawa wanafaidika kupitia kwa huyu jamaa aliyokuwa na shida ya maisha. Kwa sababu gani? Alifuata sunna hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unapoingia nyumbani upige salamu, umswalie Mtume na usome kul huwallahu. Hapa tunapata faida kwamba maulama wetu Al-Imamu Nawawi ni katika maulama wakubwa, na haya aliyoyaandika hakuyatoa kichwani, ameyatoa kwenye hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakadha idha dakhala masjidan, na vile vile utakapoingia msikitini, utakapoingia msikitini pia mswalie Bwana Mtume Muhammad, piga salamu na mswalie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Au baitan li ghairihi, ama nyumba ya mtu mwingine pia, sio nyumba yako tu, hata nyumba ya mtu mwingine ukienda ukiingia ni vizuri upige salamu, na ndio sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi leo tuna mazoea ambayo tulionayo ni mazoea mengine ambayo si mazuri. Tukifika nyumba ya mtu mwingine utabisha mlango, hodi, utaambua nani? Mimi. Bwana Mtume hajafundisha tuseme mimi. Bwana Mtume katufundisha salamu. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda mtu kwake kubisha mlango, akabisha mlango, Bwana Mtume akauliza nani? Akasema ana, ana. Bwana Mtume akasema ana, ana, ana za nini? Sema wewe nani?
Na upige salamu, utoe salamu. Mafundisho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Sahihu al-Bukhari. Kwa hiyo Al-Imam an-Nawawi hapa atuambia wakadha idha dakhala masjidan, na vile vile wakati unapoingia msikitini, au baitan lighairihi, ama nyumba ya mtu mwingine, laisa fihi ahadun, na hakuna mtu yoyote ndani mwa nyumba ile, yustahabu, inapendekezwa, an yusallim, usalimie. Ni vizuri unapokwenda katika nyumba yoyote uwe ni mwenye kusalimia. Assalamu alaina, useme kama vile tulivyosema mwanzo, assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin, assalamu alaikum ahlal baiti wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivi ndivyo utasema wakati unapokwenda kumtembelea rafiki yako, kumtembelea ndugu yako. Haya ndio mafundisho tuliyofundishwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faslun, tukiendelea mbele ndefu, inshallah hapa tutakoma kwa sababu tumekuja kutabaruku, na alhamdulillah tuna imani kwamba tutapata baraka, na baraka kama tulivyosema, maswahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wao ndio walikuwa wakitafuta baraka. Maswahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakitafuta baraka. Ukisoma Sahihi Muslim hadithi nambari 507, hadithi ya Abi Huraira, asema Abi Huraira kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Bilal alivyokuwa yuwatukua maji kwenda kumtawadhisha, kanu walikuwa maswahaba yaktatiluna ala wadhuihi, maswahaba walikuwa wakipigania yale maji ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wakipigania maji ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kutafuta baraka tu. Na sisi tumekuja hapa, tumekaa sehemu waliokaa watu wakubwa, tulikuwa tukiwasikia tu ndugu zangu. Leo tumekaa sehemu kama ile, inshallah Mwenyezi Mungu na sisi atupe baraka zao, Mwenyezi Mungu atupe nafahati zao, Mwenyezi Mungu atupe nadhra zao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe na wao pamoja na kipenzi chetu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.